Digital, haki na ukweli. Je, unahitaji taarifa kamili na uchambuzi wa ndani zaidi? Jiunge sasa katika grupu letu la WhatsApp kwa malipo nafuu kabisa. Utapata uchambuzi wa kila siku, mchana na jioni, update za dunia kwa haraka zaidi, fursa ya kumuuliza maswali Rahby papo hapo na kupata majibu ya haraka zaidi kutoka kwake. Usikose nafasi hii adhimu. Jiunge sasa na uwe mbele ya taarifa kuliko wengine. Tupigie kwa simu namba 0654467177 au tuandikie ujumbe ni unge na Rahby. Tutakuunga moja kwa
Imarati anaenda kwenye meza ya kukaa kati yake na Jared Kushner wakati wa Donald Trump, anawaambia kuwa sisi tuko tayari kuanzisha uhusiano na Israeli kwa uwekezaji wa kila kitu. Mtatuuzia ndege za F ngapi ngapi, mtatuuzia drone zile za nini zile HQ9, zile HQ9 na vitu vingi, mtatuuzia masuala ya kijeshi, mtatuuzia rada na kila kitu. Kwa hiyo aliyewekwa bondi kwenye meza ni nani? Palestine. Ili nianzishe uhusiano na Israel. Si mnataka nianzishe uhusiano na Israeli? Manake mkitaka nianzishe uhusiano na Israeli, mimi nalikana kusudi langu. Kusudi langu ni Palestina. Sasa naukana Upalestina wangu, naanzisha uhusiano na Israeli. Naukana, naanzisha uhusiano na Israeli. Sasa nimemsaliti ndugu yangu na kuja kuchukua changu kwa mzungu. Napata faida. Kwanza nimeanza kumkana nani? Kama mimi ningekuwa sijabeba dhumuni la ndugu yangu, au kama Imarati wangekuwa hawana kusudi la Palestina, walikuwa na dhamana gani ya kwenda kupewa kicho wanachokitaka? Hakuna. Wakati mgogoro mkubwa uliofukuta barani Afrika kati ya Morocco na Sahara kule, mnakumbuka, sisi kama Tanzania, sisi tulikuwa tukiwasapoti Saharawi. Saharawi mpaka leo wana kiti chao. Sahara wana kiti chao kwenye Umoja wa Afrika. Morocco aliwahi kujiondoa kwa sababu ya Sahara, kuing'ang'ania Sahara toka ugomvi wao walivyopigana yeye na Mauritania baada ya Hispania kuondoka pale mwaka 75. Wakapigana mpaka 79, Mauritania akasema siwezi kuendelea na ugomvi, unakuacha wewe. Morocco akang'ang'ania Sahara mpaka leo anaioccupy. Dunia nzima inajua kuwa Morocco anaikalia jinsi Israel anavyoikalia Palestina, Morocco anaikalia Sahara. Lakini Morocco akapewa ofa na Marekani na Israeli katika awamu ya Trump. Akaambiwa, sikiliza, uko tayari kuitambua Israeli na sisi tutaitambua Sahara ni ya kwako. Morocco akasema sawa. Dhamana nani? Palestina. Hapakuwa na, kwa sababu kama isingekuwa swala la Palestina, maana yake kila kitu kingekuwa sawa. Hapakuwa na ugomvi wowote. Bahrain akaingia, wakaingia, wakaingia na kuingia, wakaingia. Sasa Waarabu walishaanza kusaliti asili yao na kusudi lao kuanzia mwaka 79 wakati Misri iliamua kuanza. Ikafata Jordan mwaka 94, ikafata. Ikapita miaka mingi mpaka mwaka 2020 ndio wakaingia Waarabu wengine watatu. Halafu pembeni kukawa kuna Waarabu wengine wako pending watoka Afrika hapo ya kati, mwingine Chad, kutoka hapa mashariki kaskazini mashariki mwa Afrika, Sudani. Pembeni anaondolewa kwenye listi ya kuwa nchi zinazofadhili ugaidi, na anaambiwa kwa Sudani imeilipa watu walioathirika na ugaidi kiasi cha dola milioni 350. Rudi nyuma hii utaikuta taarifa kati ya mwaka 2019 na 20 ilitolewa baada ya al-Bashir kupinduliwa. Wakati Sudani inatangazwa kuwa imewalipa watu walioathirika na ugaidi kiasi cha dola milioni 350, Sudani ilikuwa hoi yenyewe, ilikuwa inahitaji hata msaada wa dola milioni 20. Ilitoa wapi dola milioni 350? Maana yake ilipewa ofa. Tambua na hela tutakulipia, kila kitu tutakulipia. Haikuwa na chochote, lakini ilifanya hivyo. Sasa wamechoka kujificha kuwa sisi tuko njia yetu, wameamua kujidhihirisha wazi. Siwezi kuamini wala sikubaliani na kuwa eti hakuna wataalamu katika ofisi za viongozi wa Kiarabu ambao wanaweza kuichunguza mikataba, wanaweza kuona, au sitaki kuamini na sikubaliani nalo. Na ndio maana mchana niliwaambia kitu kimoja, taarifa aliyoitoa Al-Thani kuwa kuna vitu tunavijua lakini tulikuwa tunataka mjadala. Kwa nini mmewahi kuyaleta kama yalikuwa hayajakamilika? Kwa nini mmekamilisha ya upande mmoja tu mkaleta? Kwa nini ya upande wa pili haikuwa haijakamilika na mkasema kuwa eti ya upande wa pili ambayo ni muhimu tutakuja kuyajadili katikati? Kwa nini tusiyajadili yote mwanzo tukamaliza, halafu tukaja tukayaleta kwenye meza? Ni kwa sababu hawakuona hilo. Sitaki kuamini. Kuna vitu ambavyo huwa sitaki kuviamini na vitu ambavyo huwa ninavisema wazi. Hili halina tofauti na kile ambacho niliwahi kuambia kuwa Huwezi kunilazimisha kuamini kuwa Urusi alikuwa hajui Bashar al-Assad anapinduliwa. Hilo huwa nalikataa kabisa. Kama Ukraine alijua, kama walikaa Uturuki kwenye vikao, kama Irani alitoa onyo kwa Syria, Urusi alikuwa hajui vipi? Kuwa yeye hajui kabisa, yani hana upelelezi, hana chochote. Hilo sitaki. So sitaki kuamini kuwa eti katika ofisi za wafalme hakuna wanasheria wanaoona, wanaona, wanasikia, wanajua kila kitu. Lakini nini kinachowasukuma hivi sasa wasukume zaidi ili swala kuwa lazima Hamas wakubali? Kwa nini wanasukuma kwa nguvu zote lazima Hamas wakubali? Wakubali kwa sababu ndani yake wao wanafaidika. Leo hii wamesaini makubaliano kati ya Qatar na Marekani, makubaliano ya kiusalama. Ngoja nikusomee hii taarifa. Yani hii taarifa kwanza yenyewe ni kichekesho. Ni kichekesho. Yani hawa ndio viongozi. Haya, ngoja nikusomee hii taarifa inavyosema. Inasema hivi. Tena ngoja nisome kupitia kwenye chombo chao kabisa cha Al Jazeera, kwa sababu pia na wao wameandika. Inasema hivi: amri mpya ya utendaji ya Trump itahakikishia Qatar usalama baada ya shambulizi la Israeli. Trump anasema ni mshirika thabiti katika kutafuta amani, utulivu na ustawi, na inasaidia Marekani katika upatanishi wa migogoro. Rais Donald Trump ametoa amri ya utendaji ambapo Marekani inaahidi kuihakikishia Qatar usalama, ikiwa pamoja na hatua za kulipiza kisasi za jeshi ikiwa nchi hiyo itashambuliwa tena kutokana na mashambulizi ya anga ya Israeli dhidi ya nchi hiyo mwezi uliopita ambayo yalizua hasira ya kikanda na kimataifa. Israeli ilisema kuwa shambulio hilo liliwalenga viongozi wa Hamas walioko katika mji mkuu wa Doha, wakijadili pendekezo la Marekani la kusitisha mapigano Gaza chini ya mwavuli wa Qatar. Iliua wanachama kadhaa wa timu ya kundi la Palestina, lakini sio viongozi. Siku ya Jumatatu, waziri mkuu wa Israeli aliomba radhi Qatar kwa mauaji ya raia wake. Waziri mkuu wa Qatar Sheikh Mohammed bin Abdurrahman Al-Jassim Al-Thani alipokea msamaha huo Jumatatu katika simu ya pamoja kati ya Trump na Netanyahu wakati wa mkutano wao wakiwa White House. Katika agizo lake la hivi punde, Trump alisema Marekani na Qatar zimefungwa pamoja na ushirikiano wa karibu, maslahi ya pamoja na uhusiano wa karibu kati ya majeshi yetu. Rais wa Marekani ameongeza kuwa Qatar ni mshirika thabiti katika kutafuta amani, utulivu na ustawi, na ameiunga mkono Washington katika upatanishi wa migogoro ya kikanda. Kwa kutambua historia hii na kwa kuzingatia vitisho vinavyoendelea kwa taifa la Qatar vinavyotokana na uvamizi wa kigeni, ni sera ya Marekani kudhamini usalama na uadilifu wa eneo na taifa la Qatar dhidi ya mashambulizi ya nje, alisema. Marekani itachukulia shambulio lolote la silaha kwenye eneo na mamlaka au miundombinu muhimu ya jimbo la Qatar kama tishio kwa amani na usalama wa Marekani. Sitaki hata kuendelea kusoma. Kwa hiyo ukiwasikiliza hawa wafalme wakati Trump anayasoma haya, wanachekelea, wanaona kama kuwa kwa nini inatajwa tishio la mashambulizi ya nje? Nani alishambulia Qatar? Itakuwa wanazungumza kuhusu shambulizi la Iran, sio Israeli, si ndio? Niliwaambia kuwa anashambuliwa Qatar, anapata hasara Qatar na fedheha ya Qatar, na Qatar atatoa pesa. Huu mkataba sio bure, ni mabilioni mengine ya fedha za Waarabu zimekwenda kwenye kufadhili vita ya Gaza. Yaani Israeli na Marekani wakikaa Trump na bibi Netanyahu wanagonga glasi afu wanasema ha, wanacheka. Sitaki kutumia neno lolote, wanasema hawa waone hawa. Yaani ni aina ya viongozi wasiojitambua kabisa. Sasa hivi kweli Marekani akupe ulinzi Qatar mbele ya Israeli? Kwani niliwaambia lini hapa kuwa unamuona Uturuki? Uturuki ni mshirika wa NATO. Uturuki akiingia kwenye mgogoro na Israeli, NATO wote watakuwa upande wa Israeli na kifungu cha 5 kitatumika dhidi ya Uturuki na sio dhidi ya Israeli. Kifungu cha 5 hakitotumika kumtetea Uturuki, isipokuwa kifungu cha 5 kitatumika kumtetea Israeli. Wamelala usingizi gani kuamini kuwa hivi Israeli anakuhakikishia kuwa tulikushambulia pamoja na huyo anayekupa dhamana. Huyo anayekupa dhamana alikubali, kama angekataa sisi tusingekushambulia. Unalazimisha kuwa nyekundu nyekundu. Yani always huwa ninasema kuwa kile unachokiona ni halisi. Kwa nini unajipumbaza? Yani unaoona kile unachokiona ndio halisi, sio unachoambiwa. Usisubiri uje uambiwe eti ilikuwa hivi na hivi na hivi na hivi. No, Kile unachokiona ndio halisi, simama na unachokiona. Sasa Qatar wanalazimisha kumgeuza mjusi kuwa nyoka, kuwa eti yule hakuwa mjusi alikuwa nyoka. Yaani wanalazimisha kuiona rangi ya bluu iwe nyeupe, hali ya kuwa watu wote wanaona ni rangi inavyoonekana. Hawa ndio viongozi wa nchi baadhi za Kiarabu. Naweza kusema ulimwengu wa Kiarabu 98% upo kwenye mdomo wa mamba na umenaswa. Ndoano wameshazimeza sawa sawa na hakuna aliye salama. Haya ya Gaza na Palestina yametutolea mengi, tongotongo nyingi yametutolea, tumeyajua mengi. Yaani tumefumbuka macho mpaka yanaona. Kwa sababu mimi kila kinachotoka tu mara moja nakwambia point iko kule. Yaani rahisi sana kugundua. Eti wao hawawezi sitaki kuamini hilo, lakini najua wanachokifanya wanakielewa.
Rahby Digital, haki na ukweli.